Atatupoteza tusijulikane tulipo, baada ya kudai haki yangu. Akamwambia mwanangu yule atatupoteza tusijulikane tulipo. Mheshimiwa Samia popote alipo, muhusika wake anaambiwa ndo mfanyakazi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia anisikie maoni yangu, mimi mnyonge, nataka haki yangu nipewe. Nataka Mheshimiwa Mwinyi popote alipo, mimi ni mnyonge, waheshimiwa nisimamie kwa kupata haki yangu. Na huyu kasema serikali ya Mwinyi iko kwenye kiganja chake cha mikono. Jina langu Mariam Tajo Ameri, nimedhulumiwa haki yangu share ya Mambosasa. Nimedhulumiwa baina ya chochoro na makalo. Hatua niliyoichukua, nimekwenda kwa shea. Shea hakulichukulia hatua yoyote. Baada ya kuwa hakulichukulia hatua yoyote, nikarudi tena kwa mara pili shea, nikamdai barua, akanipa, nikaenda halmashauri miezi mitatu. Halmashauri wakaja wakapaangalia, wakasema kweli huyu hakufanya haki, subiri turudi kwa shea tumtafute muhusika. Likakaa mpaka miezi mitatu, halmashauri hakuniamulia lolote. Nikatoka nikaenda kwa mkuu wa wilaya ya Biamida, nikaenda nikalishtaki. Kulishtaki kwa mkuu wa wilaya akaniambia nipeleke vielelezo. Nikavipeleka. Kupeleka wakaniambia nipeleke kamera picha. Tukapeleka, wakaja wakapangalia. Kuja kupangalia hawakulichukulia hatua yoyote. Na walipokuja nao wakasema huyu kweli hakutenda haki, na wakamhukumu shea. Shea ilikuwaje mtu akajenga akafikia hatua hii? Shea akajitetea, hana jinsi ya kujitetea. Shea akasema mimi huyu nimemkataza, hakutaka kunisikia wala hakutaka kunisikiliza. Kwa hiyo Biamida ile kesi akawa anakwenda naye Biamida. Biamida nikaenda mwanasheria Biamida hataki kuonana na mie. Wanamaliza halmashauri, anamaliza mratibu. Mratibu mara mwisho akanijibu nenda mahakamani. Nikamwambia sitakwenda mahakamani, ikiwa nimekuja hapa limalizwe hapa. Sasa nikaenda wananiambia muhusika anafanya kazi kwa Samia. Sipati haki yangu mpaka aje Samia mwezi wa 6. Mimi nikarudi. Uliporudi mwezi wa 6 kuja kwa Samia nikaenda, jamani Samia kashakuja. Wanasheria wakanijibu Samia kila siku anakuja, afikia hapa wilayani tu. Kila siku Samia anakuja. Nikamwambia Samia iko Kizimkazi. Jamani mimi ndio nilodhulumiwa, mimi ninaumia. Alodhulumu haumii. Na mimi nataka haki yangu. Mnanichukuliaje? Nikaambiwa nende tena tarehe 4. Nilipokwenda tarehe 4 nikaambiwa kaa kitako muhusika anakuja, nikakaa mpaka saa 12 ya jioni ofisini. Nikaja kuambiwa mheshimiwa huyu muhusika akasema aji, ana dharura kidogo, ondoka. Nikafukuzwa. Kwa hiyo sina ninachofanikiwa mpaka sasa hivi. Makalo langu linajazwa, pa kupita sina, nataka kuwezeka siwezeki, nataka kujenga sijengi. Kwa hiyo ninachoomba Mheshimiwa Samia popote alipo, muhusika wake anaambiwa ndo mfanyakazi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia anisikie maoni yangu, mimi mnyonge, nataka haki yangu nipewe. Nataka Mheshimiwa Mwinyi popote alipo, mimi ni mnyonge, waheshimiwa nisimamie kwa kupata haki yangu. Na huyu kasema serikali ya Mwinyi iko kwenye kiganja chake cha mikono, wakati yote saa yote, mimi haki yangu sipati. Kwa hiyo nataka waheshimiwa wote wanisimamie.
Barakatu. Jina langu Ibrahim Mohamed, natokea Shehia Magharibi B, nakaa Fuoni Kimara. Lalamiko langu kwanza, huyu alilalamika mimi ni shahidi wake mnunuzi, pili ni familia, katika familia. Lalamiko langu, tumejengewa kimakosa na tumetumia jitihada kufuatilia ili sheria ifanye kazi, lakini kila tunapoenda tunaambiwa kwamba nyinyi bwana hamna mtakalo fanikiwa hata moja, kwa sababu huyu aliyefanya hivi anajiamini, kwa sababu yuko chini ya mikono ya rais. Kwa hiyo popote mtakapoenda hamshindi. Hii ni kauli ambayo thabiti ikaitaja. Na mwisho habari, mimi nilitoka hapa mwa kwanza nilikwenda halmashauri, nenda kwa sheha. Sheha akaniambia bwana, hili swala mimi siliwezi, nenda manispaa. Nikaenda manispaa, nakumbuka ilikuwa tarehe 27 Disemba 2024. Nikaenda tarehe 27, nikaambiwa hapa uje tarehe 30. Tukaenda tarehe 30, kufika tarehe 30 nikaambiwa barua yako haijashuka, kwa hiyo huwezi kusikiliza mpaka barua ishuke. Nimekaa wiki mbili barua haijashuka. Nikaenda tena, nikaambia mbona ishakuwa siku nyingi tena barua haijashuka? Akaambia wewe subiri, tutashusha barua. Mwisho nikaomba mimi nionane na mkurugenzi. Mkurugenzi bahati mbaya alikuwa ni Bi Hadija. Nikamfuata Bi Hadija kumpelekea lalamiko langu, akaambia sawa, nimekusikiliza, Lakini barua ikishuka mtaitwa. Sawa, nasubiri barua itwe, tuitwe, hatukuitwa. Kwa hiyo mimi nikabidi na force kisifu kama na force ile kila siku nakwenda manispaa mpaka ifika pahali wakaona uso mpana haya, wakaambia wanasikiliza hili shauri lako, tumekuja tumempa Injinia Madoya. Injinia Madoya yeye ndo atakayefanya nini? Atakayesimamia hili swala. Nikamwambia sawa. Kwa bahati nikamfuata yule Injinia Madoya siku hiyo, nikamwambia bwana, itabidi hapa gari zipo lakini mafuta hazina kama kawaida yao. Nikamwambia sawa, lakini swala la mafuta sio jukumu la kwangu. Shafahamu mimi nimekuja kuleta lalamiko langu. Ninachotaka mimi aitwe ambaye ni mhusika ambaye tumekuja kumlalamikia, tukae mezani tuzungumze, mwenye haki yake apewe haki yake. Nikamwambia basi kama hivyo subiri, tutapanga siku tutakuja. Na kwa bahati nzuri au ambayo alikaa, wakaja timu karibia watu 10 kutoka manispaa kuja pale kwenye eneo, wakaliangalia, wakasema ilikuwaje mpaka fika stage hii? Nikamwambia hii stage imefika kwa sababu ya uzembe. Mimi naweza kusema kwa sababu ya uzembe, kwa sababu tokea awamu inaanza hatua ya kwanza mimi nakwenda kwa sheha, sheha namfuata namwambia bwana, kuna watu wanajenga, anaambia awe subiri tu, hao watavunja hao. Nikienda manispaa ngapoa ni stop order ili na mtu wao yule ofisa wao yule kuja naye hapa. Yule bwana kwa bahati alikuwa hayupo, tukamsubiri akaja. Alipokuja akabwana, tumekuja kuzuia ujenzi. Yule bwana akasema, bwana nyinyi hamwezi kuzuia ujenzi wangu, nyinyi nendeni, mimi sitoi jina wala sitoi chochote. Moja kwa moja nyinyi nendeni, mimi nitakuja huko kwa mkurugenzi. Kwa hiyo hicho ndio kilichotendeka. Kwa hiyo huku mimi nataka sport ya kuzuia ujenzi, lakini watu wakawa wanaendelea kujenga mpaka hatua ilipofikia. Hakupata kibali, hakupata chochote. Mwisho namfuata yule afisa kule, namuuliza vipi yule mbona anajenga bila kibali? Anambia kibali ni kitu cha kununua tu, muda wote akishakuwa tayari atakuja atanunua, itakuwa kesi imekwisha. Sasa na nini lalamiko lenu lilokwenda? Kwa popote itakavyokuwa, hata kama nyinyi mtashinda, itabidi muigaramie serikali kuja kuvunja, kwa sababu haiwezekani. Kwa sababu nikamwambia tuvunje sisi, kwa sisi ndio tulojenga au sisi ndio tulosha tujenge? Nikamwambia basi si tatizo. Sasa kuna mfanyakazi mmoja mle mle manispaa akaambia, sikiliza mwanangu, ninachokushauri toka nenda kwa Bi Hamida. Kwa bahati mimi nikatoka siku ile nikaenda mpaka kwa Bi Hamida. Kufika kwa Bi Hamida ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3, ilikuwa Ramadhani ile, mwezi wa 3 tarehe 3. Kwenda pale kupeka, nikamwambia bwana sikiliza, umekuja lakini wakati hukupewa barua kutoka manispaa, itabidi ukaandike barua, hiyo barua uipeleke kwa sheha, sheha aitie muhuri utuletee. Nikamwambia sawa, hii kazi tufanye lini? Akaambia hata kama sasa hivi unaweza kuifanya. Nikamwambia basi sawa. Mimi kwa bahati nilipotoka tarehe 3 ile, tarehe 4 nikaenda nikaya usiku ule tarehe 3 nikaenda nikaandika barua. Tarehe 4 mimi nikamletea sheha ili kwa ajili ya kutia muhuri. Sheha kufika pale akaambia, mimi barua yako siwezi kutia muhuri. Nikamuuliza kwa nini huwezi kutia muhuri wakati ni barua ni ya raia wako? Akaambia barua mimi sikuiandika kwa mkono wangu. Kwa hiyo ili utie muhuri barua utakayoandika kwa mkono wako? Akaambia ndio. Nikamwambia basi poa. Mimi nikatoka na barua yangu vile vile nikaenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kufika nikafahamisha, bwana mimi mratibu le, nimeenda kwa sheha, sheha akakataa kutia muhuri, lakini barua yangu yapo. Basi sawa, tutaifuatilia. Tukaenda kwa sheha, tukaburuzana vile vile, nenda njoo, nenda njoo, mpaka siku akambia basi sisi tutakuja. Kwa bahati wakaja kabineti nzima hapa, wakuja kuangalia, wakaona kweli pamejengwa kimakosa, lakini ni swala. Wakatuuliza kwani mnamjua? Akamwambia sisi hatumjui, anafanya kazi gani? Hatujui kazi anofanya, lakini huyu mtu yupo. Basi haya tutalifuatilia. Tukaenda tunakwenda hivyo hivyo, mwisho akatuambia huyu mtu sasa hivi anafanya kazi kwa mama. Nikauliza, kwani wakati anafanya kazi kwa mama, mbona hili swala rahisi? Kwa sababu wakati huyu anafanya kazi kwa mama, kwa maana huyu ni mtu wa serikali. Mtu wa serikali anapohitajika muda wote, wakati wote, akishapelekwa barua ofisini atakuja, isipokuwa ile barua ipewe muda tu, sio kama atakuwa kesho akaandikwa leo. Sisi barua tushampelekea, lakini yeye kajibu kwa mdomo, kajibu kwa mdomo. Nikamwambia basi sio sheria, hii sheria inatizama upande. Sasa kama kuna watu wengine wana haki wakituma barua waende, lakini wengine barua watakuwa hawaendi. Hiki sio kielelezo sahihi. Lakini sawa, twendeni, yana mwisho atafika haya. Tukaenda kenda siku hiyo, akatuambia basi inabidi mje tarehe 4 au tarehe 5 mwezi wa 6, kwa sababu huyu mtu mama atakuwa kishakuja Kizimkazi. Kwa bahati ya sisi tukaenda tarehe 5 ile kufika. No, kabla sijaenda ngakutana mwenyewe Mheshimiwa Bi Hamida. Bi Hamida kera masikosha kwa nyingi mpaka watu washakasirika hapa. Na kila siku ndo nakwenda. Kufika Bi Hamida akamwambia mbona wewe una subra wewe?
Nikamwambia Bi Hamida, ni kweli mimi sina subra kwa sababu mimi ndo niathirika. Kwa sababu mimi ndo nataka nitengeneze pangu, lakini nashindwa kutengeneza kwangu kutokana na mazingira yalivyo. Leo nakufuata unaambia sina subra. Nishakwambia subiri tarehe 4 au tarehe 5 mwezi wa 6. Mkija swala yake rudi huko kwa mama, mtashughulikiwa swala lenu. Haya poa. Tukaenda tukasubiri tarehe, tulipofika tarehe tukaenda, kufika pale hamna liwalo. Tukaambiwa basi subirini njoni siku fulani, mkija pale Alhamisi. Tukaenda Jumatatu, tukaambiwa Jumatatu leo hamwezi kuongea kwa sababu leo ni siku ambayo wanaongea na mambo mengine tu, lakini njoni Alhamisi. Tukaenda Alhamisi pale. Cha ajabu sasa tulikaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Saa 10 yule mrati pale ndo anaambiwa sikilizeni, huyu mtu mpaka sasa hivi haji. Kwa hiyo nyinyi nendeni, litakalotokea tampiga simu Biasia ili Biasia atakujulisha nyinyi, yani Biasia ni sheha wa shia ya mfano mambo sasa. Sawa, saa 10 mimi nafika saa 11 ananipigia simu. Bwana yeye baada ya kuondoka tu nusu saa tu huyu mtu kaja. Haya anasemaje? Anasema bwana, kutokana na hali itabidi swala bora mkamalize kule kule site kuliko kumalizia huku. Lakini sisi tumemdadisi, tumemwambia atupe vielelezo, hakutaka kutupa vielelezo. Sasa nimemwambia atupe vielelezo vyake alivyonunulia, lakini hakutaka kutoa. Nikamwambia huyo kiasi asitoe kwa sababu alichokifanya anakijua ni makosa. Kwa maana yuko rahisi, si rahisi kukupa hivyo vielelezo. Sasa tunafanyaje? Bwana tumekubaliana hapa siku ya pili yake ili tuje kwenye eneo na yeye atakuwepo watu wa serikali, tutalizungumza. Sawa, si tatizo. Siku ya pili yake mimi nikaacha kwanza kompyuta zangu nikaja hapa kama kawaida kuanzia saa 2 mpaka saa 10 ndo naondoka hapa. Mwisho wa habari nampigia sana, nipigia simu, nipigia simu, nipo kazini. Mwisho akamwambia bwana, kwa leo mimi hatuwahi. Kwa hiyo hatima tukaondoka. Sasa tukaondoka pale nikasema hakuna liwalo linalokuwa kwa sababu ya bisi ukimfuata anakwambia swala liko serikalini na linafuatiliwa. Lakini kwa umbo la nje halifuatiliwi. Sasa ngaona bwana tumeja nyingine. Kwa hiyo hili ndio lalamiko letu na lengo na madhumuni tunachotaka sisi. Hii ni njia kwa mujibu wa maelezo ya kiwanja tulivyonunua, kibakie vile vile. Palipo njia pabakie njia, palipojengwa pabaki pamejengwa. Lakini sasa pahali pana njia mtu akaziba. Na hivi viwanja ni vya kawaida kwa sababu hakuna kiwanja fence kina futi ya futi 30 kwa 50, sijawahi kukiona. Au 30 kwa 30 ukasema hiki kiwanja fence, si kweli. Sasa kama yeye kiwanja chake imethibiti kwamba kiwanja kauzwa 60 kwa 60 au 70 kwa 70, tutajua huyu kauzwa fence. Lakini vinginevyo huyu hakuuzwa fence. Kwa hiyo kama hakuuzwa fence, auziwa ajenge alipouziwa. Hayo ndo malalamiko yangu.
Jirani yangu huyu mwanamke aliyodhulumiwa hapa. Hapa akadhulumiwa kwa sababu hapa mambo sasa. Hata nyinyi wenyewe kama mtakuja mtaona tulivyojenga. Tumejenga vizuri, tumeacha chochoro, tumeacha njia. Hata kama gari basi inapita. Lakini kutokana na makosa aliyofanya huyu jirani yetu, njia sasa hivi pia haipo. Kajenga kuta njiani pote mpaka chini kwa jirani yangu mie. Hata watu siku hizi wakitaka kupita kuna msikitini inabidi wazunguke. Kwa hiyo tunaomba serikali, huyu mama hapa asaidiwe. Asaidiwe, ipitishe sheria apate haki yake. Hayo ndo yangu.
Ali Salum Hemedi, mkazi wa kijiji cha Chunga Fuoni. Nilipewa eneo nikiwa ni kama mwakala, alionipa ni Saidi bin Ali, lakini kisha kuwa marehemu, kwa ajili ya kulikata viwanja na kuuza kule Mtoni kwa Biti Abudu kule. Nimeuza viwanja, nimekata viwanja vya aina mbili. Nilikata viwanja vidogo vidogo na nikakata viwanja vikubwa vya 60 kwa 70. Na nilikata viwanja vidogo vidogo vya 40 kwa 30, 40 kwa 50, 60 kwa 50, vilikuwemo mchanganyiko. Kwa hiyo kuna kiwanja ambacho kuwa kimeleta mgogoro kidogo kwa kweli. Kiwanja hichi kilikuwa kina urefu wa futi kama 50, 40, 40 kwa 30 cha kwako wewe. Cha yule bwana naye kilikuwa kina 50 kwa 30 ama 35 hapo hapo, muda mrefu kidogo kumbukumbu imenitoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna sehemu moja ina bomba la maji ya zawa, bomba kubwa. Hiyo ikabakia kijisehemu hivi, tukamwambia yule bana kwamba bana, huku hatukuuzii, huku tutakuwekea tu kama utapata kijisehemu kidogo kama cha kijifence cha kuweka, japo kuwa ni gari tu mwenyewe, hicho kichochoro kilichosalia. Lakini kiwanja nimemuuzia cha kawaida, si cha fence. Na ushahidi mzuri utatokana na karatasi ya mauziano. Kumbukumbu zangu kidogo zimenitoka kidogo kwa sababu miaka imepita kidogo. Ila alipokuwa tayari tu anazozana na majirani kwa kutaka yeye kwenda kuweka fence kwenye karo ya huyu bana, kwa sababu tumeweka chochoro. Unajua wamesema kwamba tukate viwanja futi 10 kati ya kiwanja na kiwanja, ili hapo pawe na uchochoro, kama watu wanachimba makaro, kama watu watapita itakuwa vipi. Sasa yule bana hatimaye ikaja kesi kwa huyu bana hapa kwamba bana yeye bana akatuzibia njia na pia karo langu ina maana kwamba kashalitia ndani. Tukamwambia bana, sisi huyu hatujamuuzia fence, kiwanja cha fence, kiwanja kanunua ni cha kawaida. Kwa hiyo yeye karatasi yake anayo, ailete tuione kama kweli ina ushahidi wa kwamba hichi kiwanja cha fence. Kwa hiyo yule bana kwa kweli yeye ni mtu yuko serikalini huko, sasa kwamba ndo anatumia cheo chake ama vipi, kwa kweli ikawa katumia nguvu, akapiga foundation ya fence, njia tuliyoiweka ile kaibana, kabana wenzake, kafanya anavyotaka yeye, lakini wenzake ndo hawakuridhika, ndo majirani zake. Mimi sikai kule, majirani zake hawakuridhika, ndio wakawa wanachukua hatua za kufuatilia, wakaenda kwa sheha wakalalamika. Mpaka sasa hivi nadhani huyu bwana ndio yumo, mpaka mmefikia nyinyi hapa, nadhani kwa process ndio inaendelea. Kiufupi mimi kwa upande wangu labda maelezo yangu ni hayo. Sasa kama kuna swala la kuulizwa,
Je, mara baada ya kutokea kwa malalamiko hayo, kwa upande wako wewe muuzaji, kuna hatua gani ambazo umechukua kwa yule bwana hawa pamoja na yule bwana? Je, umefika katika lile eneo kuangalia na kumwelezea yule bwana na kuangalia lile eneo, ile sehemu?
mimi nimelalamikiwa na hawa mabwana, hawa mabwana wakaenda mpaka kwa sheha, na mimi nikapewa wito kufika kwa sheha ili na mimi kutoa maelezo yangu namna nilivyouza. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, nilipofika pale kwa sheha, yule bwana hakuja kwenye miadi. Ikabidi kwamba ile safari tena ule wito usiwe kwa siku ile kwa sababu hakuja. Nikaambiwa ataitwa tena kwa mara nyingine, lakini sikupata tena taarifa ya wito, isipokuwa huyu bwana yeye akasogea mbele kwenda wilaya huko kwenda kupeleka malalamiko yake. Mpaka hivi sasa hivi ndio tumefikia hapa tulipofikia.
Kwa jina naitwa Asia Omari Mohamed, Sheha wa Shehia ya Mambosasa. Nafikiri katika eneo ambalo linalolalamikiwa ni la kwangu, na aliyekuja kwangu kulalamika ni huyu ndugu Ibrahim, ndiye ambaye amekuja kumlalamikia huyu. Huyu baada ya kuleta taarifa zake kwamba tayari, kwa sababu ugomvi wao mkubwa ulikuwa ni uvunjaji wa foundation, naona foundation ya huyu bwana nani simwelewi jina lake, naona shafahamu. Sasa yeye alikuja pale akaniambia, Bisheha, ni mimi nimekuja, mimi nakaa Dodoma. Baada ya kukaa Dodoma nimekuja hapa, nimekuta jirani yangu kanivunjia foundation. Kaja akanichukua, nikaenda nikaona, na akaniambia kwamba mimi hapa nitajenga ukuta. Nitajenga ukuta kwa sababu watu wawili walikuwa wakivutana kwa muda mrefu sana. Huyu huku mbabe anaonyesha ubabe wake na huyu huku anaonyesha ubabe wake. Shanifahamu? Sasa mimi sikufikiria kwamba ule ukuta ataujenga kwa sababu hana kibali. Shafahamu, hakuna ujenzi ambao hauna kibali. Ni zile ni hasira tu ambazo tayari amezijenga. Lakini siku mbili tatu akanijia huyu bwana Ibrahim ambaye ameleta malalamiko kwangu. Akaniambia, Bisheha, kule kunajengwa ukuta, kunajengwa ukuta he. Nani anajenga ukuta? Jirani yangu anajenga ukuta. Nikamwambia sawa. Sasa wewe njoo uchukue barua ukalalamikie manispaa kwamba kuna ukuta unajengwa. Ndio hatua ya awali, nikampa barua, kaenda zake manispaa. Manispaa akaenda, nafikiria sana ukukaa na mrejesho wa mkuu wa wilaya. Akawa anadili pale kwa mkuu wa wilaya. Kaenda zake kwa mkuu wa wilaya. Pale mkuu wa wilaya Akaanza alishughulikia ile swala kwa sababu tayari limeingia kwa mratibu pale, likashughulikiwa. Na maana mimi moja kwa moja nilipeleka ngazi za juu kwa uongozi wangu, kwa sababu pale nilishindwa, kwa sababu ile swala sio dogo, nikalipeleka ili lipatikane suluhu. Lakini baada ya huyu kulipeleka, katoka taarifa pale kwamba saa 3 asubuhi, huyu bwana ndo alinipa taarifa kwamba saa 3 asubuhi tufike site. Wao watu wa wilaya akiwemo mwanasheria wa wilaya na waratibu wawili watakuja pale. Kweli tulikaa kuanzia saa 3 mpaka muda ambao wao walikuwa wana unafuu, wakaja kaangalia pale eneo waje, wakaniuliza ni hatua gani umezichukua. Nikamwambia hatua zilizochukua ni kwenda manispaa ambako tayari wanashughulikia hayo masuala ya ujenzi holela kama vile. Wakachukua zile taarifa, na maana kama umezichukua taarifa tayari zimepelekwa wilayani. Wilayani ndiko alikokuwa wakishughulikia, na yeye alikuwa anakuja wilayani anashughulikiwa. Kwa hiyo pale wilayani naona kama wameingia kwa mkuu wa wilaya, kwa wilaya taarifa hiyo ipo. Na yule bwana niliambiwa mimi na wale waratibu mwanzo, narudi nyuma kidogo, kwamba nimtafute yule bwana, tukahangaika nao wao kumtafuta yule bwana ambaye ameondoka kwenda Dodoma na ni mwenye ule ujenzi. Tukamtafuta, nikatumia ulinzi wangu shirikishi kwa pale tulipozungumza kitimu, niwatafute walinzi wangu shirikishi ili tumpate. Kweli pakafanya doria kwa siku ya mwisho, wakienda wakampata yule ambaye ameachiwa lile jengo, kwa kuwa hawa tayari wametoa taarifa kwamba humu mnakaa mtu lakini hatumjui nani. Ndo pale pale mimi nikafanya kazi pale, tukampata yule mhusika ambaye kaachiwa jengo lile, kaletewa mimi, nikamhoji, nikamuuliza wewe unakaa wapi? Akaniambia mimi nakaa maeneo jirani, lakini kawekwa pale kama kulinda. Nikamwambia nipe namba ya huyu mwenye jengo hili. Kweli akanipa, nikairudisha wilayani. Kaambia jamani, mmenituma nimetumika, hii namba ya huyo mtu ambaye anatafutwa ili aje ajibu haya masuala ya ujenzi ule. Mwanasheria nikampa, akachukua, nafikiri akafanyia kazi. Lakini hata hivyo liliingia kwa mkuu wa wilaya ili swala. Mkuu wa wilaya aliteua kuna Ibrahim pamoja na watu wa ardhi mipango miji, ili kila mmoja kati ya huyu na yule wafanye wa kuchukua vile vielelezo vyao wende site pale, na wakati hiyo lazima watakuwa watarejesha mrejesho kwa mkuu wa wilaya. Lakini bahati mbaya kama wiki mbili nyuma alikuja yule, mimi sikumuona, shaona sikumuona, lakini alikuja. Baada ya kuja kwa wiki hiyo ya nyuma ndo waliambiwa kwamba Jumatano, aliambiwa kwamba aje Jumatano, lakini kwa huko nyuma kaja kesho Mwenge, kaja lakini kesho Mwenge. Ikawa si rahisi kwa wilaya, akawa na yeye anadili na Mwenge kwanza mpaka ukimalizika. Lakini baada ya kumalizika kufika siku kadhaa, yeye amepata uhamisho. Siwezi kusema upande gani mwenye makosa. Mimi si mtaalamu wa ujenzi, si mtaalamu wa ujenzi, bali wapo watu wanasheria na wapo wale watu wa mipango miji na wapo watu wale wa manispaa wanafahamu. Lakini ukiangalia kwa mtazamo, hata kama sehemu ya kwako, ubinadamu nao utumike kwa yule ambaye ni mwenzio, ni la kwako sawa, iwe hivyo mathalan, lakini na ubinadamu nao upite wakati mwenzio kakwambia moja mbili tatu, kwa hiyo basi msikilize. Na ndio maana nikarudi nyuma nikasema huyu alikuwa na kasi kubwa na yule alikuwa na kasi kubwa, na maana hapa kama pana ushindani fulani uliokuwa si wa msingi.